Mheshimiwa.
DJ kidogo naomba kae kwa ufupi sana. Wimbo wa kumshukuru Mungu.
Mashindano ya Miss World yana tagline moja ambayo inajulikana kama Beauty with a Purpose. Tofauti na mashindano mengine, na ndio maana nikasema nitaeleza kwa nini kama 361 tumekuwa interested zaidi na leseni ya Miss World, sio leseni nyingine. Anakwenda kutafutwa binti ambaye hataishia tu kuwa mrembo hapa jukwani, alafu ana smile for the camera, anapigwa picha, anashinda, anakwenda kwenye Miss World, anarudi, alafu that's the end of story. Nitaungana pia na baba yangu mwenyekiti wa halmashauri, alisema kuna ile narrative ambayo tunayo. Tukisikia mashindano ya urembo tunajua kwamba ni wale wale, like what's new, ni wauza sura, atapita na kinguo chake hapa, atajitembeza na kila kitu. Sasa sisi, the only reason why imetutrigger kuchukua leseni hii, tunataka tubadilishe huo mtazamo. Tunataka tulete akina Hoyce Temu mwingine. Hoyce Temu sasa hivi ni naibu balozi wetu pale Umoja wa Mataifa Geneva. Tunataka tuwalete kina Jokate wengine ambao if you look at their history ni watu ambao wametokea kwenye mashindano haya haya ya urembo, lakini hapa katikati yakavurugika na wale waliokuwa wanayaandaa wakayafanya yawe kitu cha ajabu kweli kweli. This is why sisi tumekuwa triggered kupata hiyo leseni ili turudishe ile hadhi na thamani ya mashindano haya ya urembo. Apatikane mtu ambaye atakuwa na dhamira kwenye maisha.
Majina yangu naitwa Dorcas Francis Mwilafi, ni Zone Director wa Miss World Tanzania Southern Highlands, au tunasema mashindano haya ya Miss Nyanda za Juu Kusini, na naamini sio tu tunamtoa Miss Nyanda za Juu Kusini, tunamtoa Miss Tanzania na tunamtoa Miss World kwa sababu tuna viwango vya kidunia. Yes. Niwashukuru wote, makampuni mbalimbali yaliyoweza kufika, ndugu jamaa na marafiki. Tuna watu mbalimbali hapa ikiwemo watu wa corporate, wa banks, naona CRDB, naona NMB, naona watu wa the industry, beauty, namuona dada Sesi, kuna Sara, kuna Witi na wengine wote, pamoja na cameramans, pamoja na watu mbalimbali ambao wako hapa, naona kina mama Nyeupe na wengine wote, lakini kipekee kabisa watu wa chama na serikali. Nimeweza kupata mapokezi mazuri kutoka kwa mwenyekiti Mheshimiwa Mpete, naomba asimame awapungie. Mheshimiwa Mpete ni baba lakini ni kiongozi. Nilipofika, naomba makofi mengi tafadhali. Nilipofika Njombe, nikafika mlangoni kwake kumwambia baba kuna swala la ulimbwende. Hakunishangaa, alisema mwanangu tunaenda, na naona ni mtu ambaye ameposti pia sana kama nadhani mmeona. Yes. Kwa hiyo ninawashukuru sana, lakini vile vile mgeni rasmi Mheshimiwa Sigrada Wilhelm Mligo amekaa pale. Yes, yeye ni mdogo lakini ana akili nyingi na ameweza kuwa very supportive. Kama ambavyo nyinyi mliweza kumpa kura nyingi za ndio, akaweza kuwawakilisha bungeni na amebaki vile vile, lakini ameweza kuwa vile anaweza kusaidia vijana. Kwa hiyo kipekee naweza nikasema asante sana Mheshimiwa Sigrada, lakini niwashukuru wote mlioweza kufika, ndugu mabibi na mabwana, lakini naomba niwaombe radhi vile vile kwa kuweza kuchelewa. Isingekuwa busara kama nisingeweza kutanguliza Salamu hizi za kuomba radhi. Lakini niweze kuwatambulisha pale mimi kama Chief Judge, lakini tunaye mgeni kutoka Miss World Tanzania, kaka yetu Benedict Msofe yule pale. Wao ndo wana franchise ya Miss World Tanzania.
Kwa heshima ya pekee nimshukuru sana mwenyekiti wa halmashauri ya Njombe kwanza kwa kukesha na sisi mpaka usiku wa leo. Tumekuwa na uzoefu, asante sana baba yangu. Tumekuwa na uzoefu kwenye matukio yanayohusu wapambanaji, watu wanaofanya ujasiriamali kwa namna mbalimbali, watu wenye umri ulioendaenda huwa hawapo na sisi mpaka saa 6 usiku. Nyinyi mtakuwa mashuhuda. Hata ingekuwa ni tukio la msanii nani, ikishafika saa 4 ameondoka. Lakini wewe umekuwa mtu wa pekee, unakomaa kuhakikisha lije. Shukuru, nimekuona. Jamani, Shukuru ameingia humu ndani, ni mtu muhimu sana Njombe hapa. Tunatambua uwepo wako. Maneno machache ni kwamba mimi binafsi Sigrada Mligo nililipokea tukio hili vizuri, kwa Kiingereza tunaita in a positive way. Ratiba yangu ilikuwa ngumu sana, wote mnajua jana tulikuwa tunamjuzi, tulikuwa tunamwaga Lukuvi pale bungeni. Nikatembea usiku kwa usiku. Baada ya kuona mkuu wa mkoa ratiba yake imekuwa ngumu, mkuu wa wilaya ratiba yake imekuwa ngumu, wakasema Sigrada, tunaomba uje. Hawa watu ratiba zao zimekuwa ngumu sana. Nimesafiri usiku kwa usiku, na lengo ni moja, kuja kuwatia moyo kwamba you are in the right track. Na kwenye maisha vijana wengi tumekuwa tunashindwa kufanikiwa kwa sababu hatujui track yetu ni ipi, yaani kutokujua fani yako ni ipi au Mungu anataka ufanye nini hapa duniani. Endeleeni na haya mapambano. Lakini pia kuna vitu lazima niseme kidogo. Mtakutana na changamoto nyingi katika hizi safari zenu. Unajua, nilikuwa naangalia historia ya haya mashindano ya umisi, kama sitakosea, mshindi wa mwisho alipewa zawadi na Mheshimiwa Rais Dorcas, kama nitakuwa sijakosea. Yes. Kwa hiyo hili jambo ni jambo ambalo liko kisheria kabisa na liko kitaifa na kidunia, na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inalitambua, na ndio maana fainali ya mashindano haya naamini huenda mgeni rasmi atakuwa Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo tuna kazi ya kuwaunga mkono na kuwatia moyo. Mimi naelekea kumaliza. Dorcas, mimi sina hela, wewe unajua mimi ni mpambanaji kama wapambanaji wengine, lakini naamini uwepo wangu usiku wa leo ni faraja kubwa sana, kwa sababu una magepu mengi najua, hata ukumbi hujalipa, vitu vingi unadaiwa. Nimekuingizia shilingi milioni 5 kwenye akaunti yako, na risiti nimeiona, na hisi utakuwa umeiona. Lakini Mungu akaniambia siwezi kuondoka jukwaani hapa kama sijatoa sadaka hata ya nauli kwa washindi washiriki wote. Kwa hiyo naomba na wale wengine waje hapa nitoe sadaka yangu ili waendelee kuniombea mpambanaji mwenzao. Lakini pia nitoe wito kwa watu wa Njombe, naomba mkoba wangu hapa. Nitoe wito kwa watu wa Njombe, tukio la mwenzako lione kama ni la kwako, kwa sababu tunatamani na wewe ulete tukio lako siku moja tuweze kuungana kama tulivyoungana na Dorcas. Fungua.
Tunaomba wale washindi wengine wanne waje.
Washiriki wote,
Wale washindi wengine walioko backstage, tafadhali tunaomba mje kwa haraka.
na natamani kesho nipate muda wa kupiga story na nyinyi niwatie moyo zaidi. Sasa hivi hapa watu wamekaa sana, wameshafurahi sana, tukikaa zaidi tutachosha watu. Kwa hiyo kesho nitawaandalia lunch ya maana ili tuweze kuzungumza kiundani, mjue na mimi nimefikaje hapa. Asante. Sasa naomba mmoja mmoja hapa, mimi nagawa sadaka ya shilingi 100,000 moja.
Na makofi mengi kwa mheshimiwa.
DJ, kidogo naomba hizi hela kwa ufupi sana.